Bana mtazamaji wa Rama K Online, siku nyingine tena tumekutana kwa ajili ya mahojiano. Tutakwenda kupiga story na moja kati ya malejendari ambao mimi naamini kwamba hahitaji introduction, sababu ni jina ambalo tumekutana nalo na ni uso ambao tumekutana nao mara kibao tena sana. Ajulikana kama Cannibal the Chosen. Kitambo mimi nilikuwa namuitanga Shata. Hivi Shata bado inafanya kazi mzee?
Ah, Shata imefifia bro.
Umeiua ama imekufa?
Ah, nimeiua tu kwa sababu Shata ilikuwa ni ile the baddest in the hood, yani gangster. Unaona, na sasa hivi vile tuko ndani ya Kristo, kila kitu kipya.
Tuanzie hapo kidogo. Kuna utofauti wa maisha ambayo ulikuwa unaishi kitambo na maisha ambayo unaishi saizi now that you moved from one side to the other?
Bana, si unajua kitambo tulikuwa tunafanya mambo mengi ya kidunia, lakini sasa hivi tunaongozwa na Roho Mtakatifu, ambapo all things have become new right now. Yani sasa hivi naweza sema kwa sababu nimezaliwa upya ndani ya Kristo. Yeah, so mambo mengi tu yale ambayo tulikuwa tunafanya pale, kama si unajua maklabu nini, clubbing, sisi ilikuwa ni hivyo, maisha yetu ilikuwa ni hayo, lakini sasa hii hakuna tena mambo ya mapombe, mambo ya watoto wa kike, mambo ya si unajua nyasi nini, yeah, vitu kama vile.
Kuna namna ambavyo labda utakuwa una regret ama utakuwa unajutia baadhi ya maisha ambayo uliishi kabla ya kuja kuwa Cannibal the Chosen ambayo tunaye right now?
Kitu ambacho naweza jutia tu ni kwamba kwa nini sikumjua huyu Yesu mapema. Unaona, hiyo tu, kwa sababu ningekuwa nimefanya mambo mengi katika ufalme wa Mungu ili utukufu ukamregelee yeye, hivyo tu. Yes,
Unajua tulikujua kitambo, mi binafsi naweza kusikia kitambo sana kichwa kibovu way back mazee, wakati uko fulani ilikuwa ni uko fulani, unajua mpaka sasa hivi. So mi nataka tu nijue kuna utofauti gani ambao wewe umeuona toka Cannibal wa kitambo Shata alafu wa sasa hivi sasa, kutokana na kwamba umesema kwamba imebidi uzaliwe upya. Sasa soko lako kimuziki pia litakuwa limebadilika na itakuwa imeaffect labda mauzo na jina lako na brand yako ambayo ilikuwa before na ambayo unayo right now.
Definitely kutakuwa na mabadiliko, na kuna wale ambao watafeel kwamba jamaa ametuangusha, na kuna wale ambao wataona kwamba jamaa kweli amechukua bonge la step ambao ni positive. Mambo yamebadilika, sio kama vile mwanzo. Lakini je, swali ni hili, nirudishe kwako. Utaridhisha Mungu ama utaridhisha mwanadamu? Maanake mwanadamu siku zote aridhiki wala hana jema kwake, unaona. Bali ukiwa sawa na Mungu wako, kila kitu kinarudi pale pale. Atakupa watu wapya, fan base ni mpya ama wale wale bado pia. Alafu unajua tulikuwa tunaongoza watu ambako siko, na saa hizi hivi tunajua tukisema tunaongoza watu, tunaongoza watu kwa njia gani, unaona, kwa sababu njia sawa ni njia ya Mwenyezi Mungu tu, au sio?
Umesema kwamba ulikuwa unaongoza watu kwa njia ambayo sio. Wakati huu unaanza game kitambo sana, kuna watu wengi ambao waliingia kwenye game na walikuwa wanatarajia, wana expect sana, sio kwa walikuwa wanatarajia, walikuwa wanapata msaada mkubwa sana. Rojo Mo ni moja kati ya wasanii ambao mimi nishakutanaga naye mara nyingi tukipiga story, haizi kosa kutaja. Yaani Cannibal umemhold down sana, na si yeye pekee, wasanii wengi sana wa Mombasa hususan wale ambao walikuwa wanafanya muziki wa rap walikuwa na kuangalia kama role model na bado wanakuangalia kama role model, ulikuwa unawasaidia vitu vingi. Sasa mimi nataka nijue ile support ambayo ulikuwa unawapatia mwanzo, uli withdraw ama bado unawasupport kutokana kwamba bado wao wanafanya mziki ambao wewe ulikuwa unaofanya kitambo, umevuka upande mwingine? Support yao kwako ipo, na kama ipo ni support ya aina gani?
Okay, hiyo ni swali zuri manake wale bado ni watu wangu, ndugu zangu wa karibu na watoto wangu, naweza sema support bado nawapea vile vile, lakini sasa nikiwapatia support nawaeleza bana njia lakini ni hii, unaona. Lazima sasa siwezi tu kukudismiss kwa sababu unajua hata wao Mungu pia anawapenda, unaona. Kila mtu ni mtoto wa Mungu, kila mtu ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, unaona. So support nawapa vile vile, na lakini ukweli ni kwamba ni kuwaeleza ile ukweli ili unao pia wapate kufunguka macho, unaona, kama nilivyofunguka mimi. Na naweza sema hivyo kwa sababu wasanii wengi kutoka sehemu zetu zile za pwani wamepitia kwenye mikono yangu mimi, na lazima tu support kizazi ambacho kinainukia. Lakini je, tuna support kivipi? Lazima pia tuwape ukweli ambao ukweli uko katika neno la Mungu, unaona. So hilo ndio swala muhimu, hilo ndio swala muhimu, yeah.
Juzi nimekutana na post fulani hivi kwenye Instagram ya kwako, na ilikuwa ni post ambayo ilikuwa ni ndefu kiaina fulani. Ehe, nadhani utakuwa umenisoma mzee. Femi One ameachia album juzi. Katika hiyo album kuna wimbo ambao unajulikana kama Adonai. Hebu niambie kuhusiana na hii Adonai, sababu design kama kulingana na post ambayo niliona ni kwamba ulikuwa una claim vitu fulani fulani kwenye huo wimbo. Mimi nataka tu nijue ni nini ambacho cha kwako ambacho kipo kwenye huu wimbo wa Femi One wa Adonai, na mwisho wa siku kama ulipata fursa kuketi na yeye labda mkazungumza, ama ndio kabisa ushamwachia Mungu.
Ngoma ya Adonai nilikuwa featured na msanii fulani anaitwa J Rafa kwenye gospel, na ilikuwa inaitwa hivyo hivyo Adonai, ilikuwa tempo yake ni ile ile, biti hivyo hivyo. Na ilikuwa pia maandalizi ya video tulikuwa tunaandaa ilikuwa ni same concept, unaona. So kitu ambacho kilifanyika ni kwamba tulitumia yule Steve Mugo ngoma na tukaongea naye kuhusu video. So sisi tulikuwa tunangoja tufanye video, lakini ghafla tukaona imetolewa ngoma kama vile vile na mipangilio vile vile, yani kila kitu. So mimi zilikuwa sijaona, lakini sasa yule mwenzangu ambaye amenificha mimi J Rafa akaona, akanishtua. Kunishtua mimi nikaona si King Kaka namjua na ni mwana. So mimi nikamshtua tu, bwana vipi, mbona hivi, mbona hivi? Lakini katika ile hali ya bado tuko kwenye maongezi, nikaona ilikuwa mwenzangu ashaposti vitu fulani fulani, na mi pia nikabidi sasa ni highlight kidogo, manake ni mambo ambayo tumeyaona na yanatendeka mpaka sasa hivi. Unaona kama Willy Paul anasema ameibiwa ngoma, yani ni mambo ambayo yanaendelea wasanii fulani fulani, unaona. So ikabidi tuweke wazi ili watu wapate kujua hii michezo iko na watu, kuna watu fulani wanaishi kwenye migongo ya watu fulani. Basi lakini katika hali ya maongezi tukaelewana, na salute King Kaka sana kwa sababu tuliweza kusuluhisha very fast, unaona.
So kila kitu fresh right?
Kila kitu fresh right now.
Okay.
Yeah.
Talking about sasa projects, sababu hii ni moja kati ya projects ambazo ulikuwa zilikuwa kwenye mipango yako kwenye kurelease. Sasa right now nataka tu nijue, lakini kabla tu kufika kwa projects, tunakaribia mwaka wa 2022, mwaka wa siasa, na siasa ni moja kati ya vitu ambavyo waga vinanoga sana. Ikifika hata mwaka wa siasa, hata mziki wanga unazimwa kwa aina fulani hivi. We una jina kubwa sana. Ilikuwapo ni Mombasani sana, lakini right now uko na jina kubwa sana. Lakini going back home, una mpango labda kuingia kwenye siasa, sababu ni kitu ambacho tumekiona kwa wanamuziki wengi sana. Alafu sana wasanii, nikiona unapiga pamba kama hivi hapa mwanangu, unakaa kicorporate zaidi, labda napata ile picha ya Cannibal, labda ndio kidogo nataka kuzama mjengoni nini.
Bwana, si unacheki tushakuwa watu wazima sasa na mambo pia yanaenda kibadilika. So tuseme tu siasa, nilikuwa kwenye siasa 2017 na sasa hivi pia na bado napima maji niangalie kama nitarudi kwenye debe ama namna gani. Lakini naona nikirudi, manake watu wangu naona wananisumbua sana, bwana njoo, bwana njoo, wakati ndio huu, unaona. So wakishasema mimi ni nani bana, yetu ni kutii amri. Alafu kando na hiyo pia sasa hivi unajua tuna mabiashara na macorporate, ndo unaona tunavaa namna hii, loku pia zimechange kidogo.
Naona.
But all in all mi bado ni yule yule, yani Cannibal, makali yake ni yale yale. Chosen one wananiita, usio?
Au sio? Tumalize tu kwa haraka haraka. Tunazungumzia projects. Huu mwaka wasanii wamekuja na hasira nyingi sana. Kuna wasanii ambao wamedondoka na EP, kuna wale ambao wametoka na albums, alafu kuna wale ambao wanaachia kazi za back to back. Mpango wako ukoje sana now that mwaka tayari ushapinduka, mwezi wa 7 huu hapo tayari nusu ya mwaka tushaimaliza? Kwa mashabiki wa Cannibal Chosen mzee, wanatarajia nini ama nini ambacho kinaandaliwa right now?
Okay, hata mimi pia vile vile najiandaa kuachilia EP anytime, tuseme from now naweza dundisha EP, na nimeficha pia wasanii tofauti tofauti kwenye gospel industry East Africa, na sasa hivi niko katika hali ya kumalizia, manake nilikuwa nataka pia niende mbali zaidi, nipige maji ya mbali, unaona, kama West Africa hivi, South, yeah. So most definitely yani nitawaachia mafans wangu kitu kizuri ambacho si unajua kimepikwa kikapikika, au sio?
Okay.
Yeah.
So ni mikwaju mikwaju, mabomu yanakuja.
Kabisa kabisa kabisa.
Au sio?
Good music, good vibes. Watu wapate kumjua pia huyu Yesu, sio?
Au sio?
Yeah man.
Mimi nataka tuiangalie kamera, waambie washikaji wa subscribe kwa Rama K Online Z.
Bwana, mambo vipi? Subscribe kama vipi kwenye Rama K Online. Alafu usibonyeze kidude. Blessed.
Ladies and gentlemen, hajai kupingwa hata siku moja. Nadhani kwamba itakuwa imetosha kwa hichi ambacho umetoka kusikiliza kutoka kwa Cannibal the Chosen. Mimi hapa naitwa Rama K, endelea kufuatilia hichi ambacho kinafanyika humu ndani, mahojiano ya kutosha tu. Ebana, imeisha hiyo.